Tumekuita tena huku. Si nilikwambia mimi ndo nafuata hii kesi ya Christine. Watoto bado pia hawajapatikana na unajua bado hawajapatikana, si ndio?
Sijai waona huku.
Kai, aki unakuanga rude.
Sasa nimeongea rude wapi sasa? Sasa kusema sijaiona watoto na ni kweli sijawahi waona. Sijai waona. Sasa mama anashinda hapa amejifungia badala atoke akatafute watoto.
Nani unaita mama sasa wewe?
Ni wewe. Ni wewe.
We na wewe ni msichana. Wewe ni kadem.
Sijui. Sijui utajua.
Mama Jane, huyu mama ako na watoto wangu huyu.
Uliniona na watoto?
Kila wakati ako na hivyo ndivyo anashinda akiniongelesha hivyo kila
Ndio nakuuliza kuna okay.
Kwa nini
siku.
Nionyeshe kwenye watoto wanauzwa.
the question is kwa nini unaongelea vibaya?
Mbona ananiongelesha vibaya hivyo na hakuwa ananiongelesha
Mimi ni mama.
Hiyo ndio swali yetu.
hivyo kitambo?
Mimi ni mama yako. Hauna adabu.
Unaniita mama, wewe si mama.
Mimi naweza kuzaa.
Hebu jione, jiangalie.
Naweza kuzaa. Hauna adabu.
We, ebu Cecilia, Cecilia hapana.
Ni mama. Wewe kwanza nikwambia aje?
Unamuona? Huyu ndiye ako na watoto wangu huyu.
Cecilia hapana. Cecilia
Hebu sijamtusi, mimi sijamtusi.
Ufai kumtusi na sijui kwa nini unamtusi. Si ufai kumtusi na sijui kwa nini unamtusi.
Ananiita mama, mimi ni mama yake.
Wewe si umeniita mama, si ni umeniita mama kwanza.
Wewe si ni mama? Wewe si mama?
Sikatai mimi ni mama, lakini mama watoto wangu. Ala.
Uitwi mama?
Hey, we usiniite mama wewe, unasikia?
Unataka kuitwa aje?
We, unajua watoto wangu wamepotea. Unajua nini?
Acha nini?
Unajua watoto wangu wamepotea.
Simuache Christine.
Unajua sana.
Ni nini unachukua chini wewe? Simuache vita. Christine acha.
Unajua mtoto wangu hata mdogo na ananyonya hayuko hapa.
Wewe hebu niachilie wewe. Ananyonya, ananyonya wewe.
Aya, simuache vita.
Ananyonya.
Mimi, unajua ni mtoto huyu ndiye ako na watoto wangu huyu.
Christine acha kwanza. Christine, oh my God.
Kuja hapa.
Christine, siwache vita.
Kuja hapa. Kuja hapa, unajua niko na uchungu ya watoto wangu.
Siwache Christine, sasa tutasoma aje mkipigana?
Wewe unalala na watoto wako kila siku. Mimi niko na watoto wangu.
Nini mnatafuta huku kwa vyombo?
Huyo anipatie watoto wangu.
Hatutaki mambo mingi hapa. Nini unatafuta kwa vyombo?
Huyo anipea watoto wangu.
Umeniitia vita?
Sio vita.
Umeniitia vita?
Sio vita, kaa ingia ukae chini.
Sikai.
Na uache kiburi mingi hata wewe ingia ukae chini.
Sikai. Nitakaa hapa.
Kaa hapo chini.
Wewe nione tena umenipoint.
Acha kumguza bwana.
Nione umenipoint.
Utanitolea watoto wangu.
Wewe acha kazi, ujiheshimu tafadhali. Ujiheshimu.
Uko mnaniitia vita.
Hutaki kuitwa mama lakini wewe ni mama mkubwa, jiheshimu.
Hata unaniona umenianza.
Wewe ni mama, jiheshimu. Huyu nani unapigana naye?
Huyu ni mtoto.
Sio mtoto lakini kwa nini unapigana naye?
Ni ya nani ameanza mwingine? Mbona unamtetea wewe?
Acha kierere mingi, kaa chini.
Nimekaa.
Kaa chini.
Siketi, sikwani hapa nimesimama.
Kaa hapo kwa kiti.
Sikai.
Imagine Cecily utatoa watoto wangu.
Unajua vizuri kwenye watoto kwenye wako.
Unataka
Nimekasirika hata mimi sasa.
Unajua vizuri kwenye watoto wako.
Hapa sitoki na unanipea watoto wangu.
ati utoki? Nikwambie uhame.
Hapa sitoki.
Na kuhama nayo utahama.
Atanipea watoto wangu.
Kuhama nayo utahama.
Unasikia hata watoto wako wanakuita. Wanashangaa unapigana nini huku.
Atanipea watoto.
Na anacheka huyu mama ni wa sitaki kukuita wazimu.
Mtu ashinde kwa nyumba, unataka usiniite.
Lakini let me ask you something.
Si uniite wazimu.
Juu unakaa.
Unaonekana mimi ni wazimu, so usinipeleke Mathare.
Unakaa tu. Unakaa.
Wana Mathare. Ndakaheo ndawa cia Mathare.
Nitakupeleka Mathare kufanya nini?
Si unasema mimi ni wazimu.
But jisikilize mama.
Ndũkĩndware Mathare. Ndware Mathare.
Hebu jisikilize.
Tatu usiniite mama tena.
Aya, wewe ni mama.
Mimi si mama ya wewe, si sikatai ni mama watoto wangu.
Hata kuenda aje wewe ni mama.
Unasikia?
Venye ulikuwa unaambia huyu bwanake alikufa, mbona uko na kwa nini unakataa kuitwa mama na wewe ni mama?
Si alikufa. Wewe hujaisahau na hiyo kiku ya kufa? Ai.
Sijawahi sahau na sitasahau juu imeniuma.
Na wewe kifo inakusumbua na itakusumbua bado.
Inanisumbua sana. Na kwa nini wewe inakusumbua ukiitwa mama?
Na hata wewe utakufa.
Kwa nini nakusumbua ukiitwa mama?
Hata wewe utakufa.
Nashangaa.
Kukufa kila mtu nilikwambia atakufa. Hata wewe bwanako na your offsprings wote siku moja watakufa.
Na mbona inakusumbua hivyo ya bwanake kukufa?
Wote.
Kwani mimi nilimuua?
Na kwa nini wewe inakusumbua kuitwa mama?
Acha nini na bwanangu kama alikufa alikufa, nataka watoto wangu.
Okay. Aya, alikufa.
Arrest in peace.
Chenye tunataka saa hii ni watoto.
Nataka watoto wangu.
Sawa?
Yes.
Apumzike kwenye
May he
Na
anapumzika.
continue resting.
nimesimama hapa ndo usitoke. Na hapa hatuko hapa mchezo. Acha hivi venye unakuja hapa na kiburi yako, unaona ni kama watu wanacheka.
Si nilikwambia nakuanga hivyo, mimi nakuanga hivyo.
Acha kunikanyaga bwana. Acha kunikanyaga.
Wewe umenianza?
Uoni chini, usikii huku umenikanyaga.
O nimekukanyanga?
Usikii huku umenikanyaga.
We.
Unajua nimekuja kujua.
Jua na ujue kabisa. Hata hujajua, utajua.
Nimekuja kujua tukikubembeleza.
Utajua bado. Utajua.
Tukikubembeleza unaleta mang'aa.
Hataki kubembelezwa.
Hapa hakuna mtu anakuogopa.
Tatoa watoto wangu kwenye
Sawa?
Oh, nimesema mniogope.
ulipeleka.
Unajua utatuambia watoto kwenye wako.
Mimi nijulia wapi watoto wako?
Utajua, utatuambia na unajua kwenye watoto wako. Because the first thing ni uko na kia funguo.
Hata ungetumia akili ufungue na uache kufuli ikiwa imefunguliwa tu.
Mhm. Na sasa oh, so mimi sasa sina akili, si ndio?
Akuja ama ufungue na utupe kufuli. Ukuje ufungue utupe kufuli, at
So sina akili.
Hauna akili by the way.
least aseme kufuli ilikatwa na ikaenda na watoto.
Hukutumia akili hapo.
But unafungua, unachukua watoto na unafunga mlango.
Surely.
Mi nilichukua watoto, uko sure nilichukua watoto?
Ulichukua.
Nikapeleka wapi?
Ulichukua.
Kwani watoto wanapelekwa wapi?
Sijui kwenye ulipeleka.
Hebu tuambie.
Hebu niambieni kama kuna soko ya watoto, nianze kuwainvite wapelekwe.
Achana na mambo mingi, achana na kiburi mama.
Mi kiburi gani sasa?
Achana na hiyo kiburi uko nayo. Unaona kazi yako kwenye iko pale kwa gate.
Eh, si nimekuona.
Si nikiingia mimi umeniona?
Na kwani lazima nione kila mtu mwenye anaingia?
Mimi nikiingia umeniona, si ndio? Umefanya vizuri kusema hivyo.
Nimekuona.
And how comes kuliingia wezi huku kwa nyumba wakachukua watoto na wakatoka ukiwa hata hujaona?
Si ni watu wengi sana wanaingianga.
Unajua hata ungesema niliona mtu ameingia na akatoka na mtoto.
Sikuona. Na imagine ila last time uliniforce kusema niliona watoto, hiyo siku ulikuwa huku, uliniforce kusema niliona mwenye alichukua watoto na sikuwaona. Hakuna wakati nitasema niliwaona juu sikuona mtu.
Hukuona, si ndio?
Si kwani unashinda kuniuliza kitu moja?
Hukuona.
Mimi ni mtoto. Shida hapa nyenyona nyenyona.
Shida
Sikuona.
nilikwambia, I told you, najua hapo kwa kazi pia mimi niko kazi. And my question is, how comes you did not see those kids? How comes? Hukuwaona aje?
Oh, unataka ni
Uko pale kwa gate, kazi yako iko hapo kwa gate.
na sasa kama unataka okay, unataka niseme niliwaona.
Hiyo ndio kitu
Nikisema niliwaona utafanya juni wangu na sijui wako wapi na sikuona.
utuambie walienda wapi? You know where they are. Unajua kwenye wako. Na leo baadaye mimi usicheze na mimi.
Sikuwaona. Hakuna kitu utafanya, si ufanye.
Unajua last time uliniona nilikuwa casual. Sikuwa nimekuja kazi. Leo nimekuja kazi.
Haya, endelea kufanya kazi, hata mimi niko kazi.
Where are those kids?
Sasa umefunga hapo ndio nisitoke.
Now nataka
Na ni mimi niko na kazi mingi za kufanya wewe, acha hivyo unaniona hivyo. Si ati ni ukuje hapa uniambie ati sitoki kwa hiyo mlango.
unafikiri hapa tunacheza?
Sijui utaju.
Hapa utoki na utatoka, utatoka nikitaka.
Okay.
Sawa?
Haya, endelea basi.
Hapo utatoka nikitaka.
Haya, si ni sawa.
Na nimekuambia hapa kila mtu ako kazi. So acha kutushindia tuko na kazi mingi. Pia mimi niko na kazi mingi ya kufanya. Si kesi ya Christine nafuatilia peke yake.
Kutoka hiyo siku watoto walipotea. Huyu namuonaga tu kwa hii nyumba.
Christine bado
Atokangi kutoka.
atafanya nini?
Si atoke akatafuta watoto, anataka watoto wajilete.
Atoke aende wapi? Now tell me, kwa nini unamfukuza kwa nyumba kama hujui kwenye watoto wako?
Hey. Nilimwambia ahame.
Kwa nini ahame?
Ahame juu first of all ameniharibia nini? Tenant wangu ameanza kucomplain juu ya hao watoto.
Kucomplain nini?
Wanasema watoto wanapoteaje kwa hii plot na mimi sijui mambo ya hao watoto.
Hiyo ndio aha.
Ahame na tena nataka hii nyumba nataka ifanyiwe renovation.
Sasa mimi ndiye nimefanya watoto wangu waibiwe.
Sijui sasa wewe hata wewe unajua. Mimi hiyo sijui.
Nyumba unataka ifanyiwe renovation.
Nataka ifanyiwe renovation.
Do you know it's against the law? Kwa nini unamfukuza eti amke aende? Na the last time alinipigia simu ulikuwa hapo ukitaka kutoa vitu zake.
Nataka ahame.
Nani anakupea hiyo nguvu?
Na hata nimeongea na yeye, sijui mbona anakuita.
My question is,
Siami,
Niliongea na yeye na
ako hapa, aha.
siami.
nilimwambia hata ninaweza mlipia miezi 3. Si hizo ni miezi 3 zinapeana mtu upewa za nini? Nilimwambia nitamlipia hizo miezi 3.
Lakini mbona
Ahame.
Mbona umlipie?
unataka nitoke hapa?
Kwa nini una insist?
Mbona
Why are you insisting?
Nataka atoke kwa hii nyumba.
na mbona hii kitu ni ya
Nataka
Why you?
power kwani
atoke kwa hii nyumba.
What my question is,
wamepotea?
Atatoka kwa hii nyumba. Nitamlipia hizo miezi 3.
hatatoka. Haezi toka. And my question is, why are you insisting atoke?
Cecilia, siendi.
Na juu nataka atoke, siwezi kaa na yeye hapa.
That is not enough reasons.
Hawezi kaa kwa hii plot tena.
Nipe reasons enough.
Hiyo ni reason enough.
Reason ya?
Si ahame, nataka ahame.
Na kama hataki kuhama.
Nataka ahame. Sasa mbona lazima akae hapa?
No, hakuna mahali law, hakuna, unajua mimi najua.
Ndio Lazima aishi hapa.
Let me tell you the truth. I know many things about the law.
Unajua mambo ya sheria sana.
Hufai kumfukuza hapa kama yeye hataki.
Kwani atakaa hapa cha nguvu na simtaki hapa?
Lazima umpe 3 months notice.
Si ndio hiyo notice, baada ya hizo miezi 3 notice namlipia nyumba hizo miezi 3.
Na kama hataki,
Na kama sitaki
Wewe kwa nini unakwamilia tu hapa na watoto wako?
mpaka nipate watoto wangu.
Okay, unakwamilia tu hapa na watoto wako wamepotelea hapa.
mpaka tupate watoto ndo ahame.
Mpaka mbona after watoto wangu wamepotea ndio unaniambia nitoke kwako?
Unakwamilia tu hapa.
Wewe utatoa watoto wangu shangazi Cecilia.
Na nakwambia tena ukinipoint tena wewe.
Na kupoint tena, imagine utatoa watoto wewe kainie mae, utatoa watoto.
Unajua unijui vizuri wewe. Nya nya
Mama Jona mwambie atatoa watoto wangu.
Si mshike asinichape, mshike asinichape. Hii ni yangi.
Wewe unajua hata nashangaa unakaanga aje kwako.
Tokisonoka.
Wewe ni shetani, wewe ni shetani ya
Sinakaanga hivyo.
Unajua mimi nakuangalianga
mama.
Yeah?
nashangaa unakaanga aje kwako.
Nakaanga hivyo.
Hii kiburi yako unafikiri itakupeleka wapi Kenya?
Eh, itanipeleka penye inapelekanga wenye wanapelekwa.
We uko clean kabisa, ujui watoto kwenye wako.
Mi sijui na msiniulize mambo tena ya watoto.
Tutakuuliza na tutakurudilia.
Na atatoa watoto wangu.
Cecilia, tutakuuliza na tutakurudilia.
Achana na pesa uko nazo.
Na mimi nakuuliza kwa upole tu before tuende mbali. Watoto wa Christine wako wapi?
Sijui.
Ama ni nani alikuja kuwachukua hapa kwa nyumba?
Sijui, sijui.
You know.
Oh.
Unajua.
So niseme ninajua?
Unajua vizuri sana.
Sijui.
Tutakushika na Christine na utasema kwenye wako.
Ati mnishike.
Eh.
Tutakushika na tutakunyonga mpaka utakufa.
Eh.
Si mninyonge nikufe.
Eh. Eh.
Yaani tutakushika.
Unajua wewe ndio niliona unaogopa kifo. Mimi siogopi kifo.
Haina shida, haina shida.
Hadi unasema unafanya niseme kuogopa.
Hata mimi siogopangi kifo. Kitu yenye iliniuma ni mama mwenzako na wewe unajua mama mwenzako amepoteza watoto and the least you can tell her ni bwanako alikufa.
Si mtaninyonga. Si mninyonge. Alikufa.
Wewe ndio umeandikia acha kushinda ukinikanyaga bwana.
Then nisikia alikuwa wa Illuminati.
Acha kushinda ukinikanyaga nini?
Unakanyagwa kwani uko na
Hata wako unajua aje si wa Illuminati, unalinga na pesa hapa. Unajua aje si wa huko.
nisikia alikuwa Illuminati.
Tutakuramba ushangae.
We.
Usijali.
We ringa tu.
Utapata bwana mwingine.
We. Watoto wako wapi?
Wewe usinigonge unafikiria.
Watoto wa Christine wako wapi?
Mimi si wa class yako. Unasikia? We, sijui una
Class.
Hapa tudili na mambo ya class. Sawa? Na kwa hii dunia hakuna mtu anakuanga class ya yule mwingine. We all live in different worlds, different lives, okay?
sasa kuniita okay.
Uko kwa klasi yako, niko kwa klasi yangu, sawa?
Kwa nini? Kwani uko Sasa ulishinda ukiniuliza okay, okay.
Hata mimi sio klasi ya class, wewe sio klasi yangu. Na ukiingia kwa klasi yangu utafit. Sawa?
Sita fit najua.
Huwezi fit.
Exact, hata siwezi fit.
Huwezi fit.
Nitafit aje?
Na hata mimi siwezi fit kwa klasi yako, okay? Sawa?
Haya, nimesikia sawa.
Na hii manyumba zenye maybe unajiona nazo, watu wako na mambo kubwa yenye hawaongei, yenye hawajiongei.
Najua kubwa. Ah, wenye wajiongee unajua mimi si ni ukweli kwani inakuuma?
So acha kushinda ukiniambia mimi sio klasi yako. It doesn't matter.
Kwani hiyo inakuuma bado?
I ni but the thing why we have called you here ni watoto wa Christine wako wapi?
Eh? Na mbona unanisukuma wewe? Hebu niongeleshe kama unishiki wewe.
Eh, acha kujifanya fanya we Cecilia.
Utadu?
We.
Utafanya nini?
We.
Utafanya nini?
We ni utoa watoto wangu before hiyo kiburi yako ikuweke chini.
We.
Baadaye tuambie watoto wako wapi.
Sasa si mmesema mnaninyonga, si mninyonge.
Produce watoto wangu.
Hii simu yako iko clean.
Ehe.
Clean, si ndio? Kabisa.
Ebu tupatie.
Kwani wewe napatie?
Eh, si mimi.
Simu yangu uguze. Na bwanako anasikia alikuwa Illuminati.
Eh. Yeye alikuwa si mimi.
Hey. Ah, najuaje kama yeye hakukuachia hizo mamlaka?
Usinitajie bwanangu tena.
Ai, kwani utafanya nini?
Usimtaje.
Nitamtaja. Fanya venye unafanyanga. Si mnataka kuninyonga, si mninyonge.
Peana simu. Peana simu. Cha muhimu watoto wangu wapatikane.
Patikana wasipatikane.
Kitu yenye acha tuache mambo mingi na fracas mingi. Juu nimeona wewe ni kichwa mang'aa.
Sana.
Hata tukifanya nini hatutaelewana.
Ai.
Kitu yenye nilikuwa nataka tuongee watu wako na usiongee vibaya.
Siwezi elewana na watu wa sijui. Hata wewe jibu. Jijibu hiyo yenye unataka kuuliza.
Usiongee vibaya.
Niongee vizuri, niongee na nani vizuri.
Usiongee vibaya, sawa?
Naongeanga hivyo.
Haina shida lakini usiongee vibaya.
Nitaongea na bado nitaongea. Na nakwambia na utahama.
Nakwambia hii kiburi yako siku moja
Imagine utahama.
Hapa stoki.
itaisha. Na nimekuja kukwambia mimi hata na nilikuwa namwambia nimekuja hapa kukwambia Christine atoki hapa.
Hapa stoki.
Aya, endelea kukaa. Kaa.
Na ako na right ya kukaa hapa miezi 3 kama
Hebu kaa.
Eh.
alipi. Hata hivyo venye mnasema hivyo.
Oh, sawa. Eh, usilipe, usilipe.
Sitoki. Eh, sitoki.
Na hata toka.
Usilipe.
Eh,
Sawa sawa.
Sawa.
na watoto wangu utanipea.
Na baadhi usimsumbue.
Kwanza saa hii natoka tu hapa niende nikuzimie stima. Utakaa kwa giza mama.
Sawa, zima.
Utakaa kwa giza.
Zima.
Utakaa kwa giza. Utajitoa tu hapa wewe mwenyewe. Na kuzimia stima.
Kuna Mungu. Kuna Mungu atadili na wewe. Eh.
Tutazima stima.
Namzimia stima kwani? Namzimia.
But let me ask you something. Wewe unanijua ama tumepatana tu ile siku ya kwanza?
Sikujui, sikujui. Si nilikuona hiyo siku. Mimi nilikujulia wapi?
Okay, na nimekuja kukwambia hivi, ndio nimekwambia tusiende mbali ama kufanya mambo mingi.
Lakini jua nakuzimia stima.
Like kama hutaki tutoe our true colors, leave Christine akae hapa na atakaa hapa na tutaproduce hiyo document yenye anafaa kukaa hapa.
Usimekatalia huku? Ah, nataka mtu.
Acha hivyo venye unamwambia utamlipia miezi 3.
Mtu
Na nimekwambia uache kiburi juu unaona uko na pesa.
Na stima kwanza nakuzimia.
Usione ati saa hii huwezi zima.
Sawa? Wacha kama umemlipia, umemlipia, umembaia nini?
Huwezi zima. Na ukizima, let me tell you something.
Nini za?
Hakuna kitu nitabuy na hakuna kitu nitalipa.
Ha, utakaa kwa giza mama.
Na ukizima kwake, acha nikwambie, ukizima kwake itazimwa kwote.
Sasa hivyo unapenda stima. Sizimwe.
Exactly.
Sawa.
Eh.
Ukizima, akinipigia simu aniambie stima imezimwa kwake, itazimwa kwa kila nyumba, kwa hii plot yote.
Eh.
Utajuana na tenants wako wote, sio Christine.
Sawa.
If she calls me aniambie stima Ruth imezimwa kwangu, ule mama amezima stima.
Sawa. Na unanitishia.
Sio kukutishia, I'm telling you the facts.
Guy.
Ukizima tutaizima kwote.
Sijaitishiwa hivyo. Woo! You are the first person.
Hata mimi sijawahi kutana na mtu mang'aa kama wewe.
Mi ni mang'aa.
You are the first person I'm seeing wa mang'aa.
Mi ni mang'aa. Mi ni mang'aa.
Na mimi natishianga watu. Wewe ni mang'aa, mimi ni mang'aa ingine.
Oh, endelea kunitishia. He, unanitishia? Ati itazimwa ploti mzima.
Hiyo si kutishia, that is the truth. Ukizima kwake itazimwa kila mahali because kwa nini unamzimia?
Nitamzimia.
Na kwa nini unamfukuza kwa ploti?
Mbona anakatalia huku?
Huna right ya kumfukuza kwa ploti, mama.
Hebu atoke kwa hii plot.
Mpeleke polisi, enda kwa koti.
Mbona anakatalia huku? Kwani huku kuna nini?
Enda kwa koti useme umempea notice ya kuama hapa.
Wewe umekaa miezi ngapi? Huku kuna watu wamekaa miaka, si kama wewe. Utahama. Kwambia utahama. Mimi unaniambia nini? Hebu malizeni haraka, mimi nataka kwenda. Utashindia kitu moja. Hata utafute watoto ni kukuja kushinda hapa unajifungianga hii nyumba unafunguanga. Na unashindanga hapa umejifungia.
Unataka aje na nyumba yangu nikafunga?
Si unatakanga utoke uende ukatafute watoto mama. Ni nini wewe?
Alafu ndio ubaki kuferegesha ndivyo venye ulibaki ukafanya.
Ulisema nilitolesha funguo.
Hivyo ndivyo ulifanya. Ndio maana unasikia vibaya nikiwa kwa nyumba. Unataka nitoke ubaki ufanye masi mengine, si ndio? Siendi.
Haya.
Na hivyo ulibaki ukatoa watoto wangu kwa nyumba yangu, ndivyo nataka uwarudishe kwa hii nyumba.
Na kwa nini by the way ufanyie mama mwenzako hivyo?
Mama mwenzangu mgani?
Juu Cecily, acha nikwambie, najua ukweli hata kama hukuchukua hao watoto, unajua kwenye hao watoto wako na unajua mwenye alichukua watoto ni nani.
Mama mwenzangu.
Hiyo ndo kitu yenye najua.
Mimi najua.
You know. Sio lazima ikuwe ni wewe uko nao, but you know everything. Unajua kila kitu.
Hakuna kitu najua.
Tupe hiyo simu yako tuangalie, ndo tujue kama unajua kwenye watoto wako ama hujui.
Simu yangu ya nini sasa? Mimi kuna time nimekuitisha simu yako. Wewe kuna time hata umekaa hapa nishaikuitisha simu yako.
Unanitisha ya nini? Wewe ndiye mama.
Na mbona mnaniitisha simu yangu?
Ni kuangalia tu tujue
Simu yangu nayo
Tunataka kuona.
kama uko clean ama uko clean.
simu yangu nayo siwapei. Hiyo nayo siwapei. Hii simu yangu. Mimi nitajuaje mnataka kufanya nini na simu yangu? Sikupei simu.
Kwani tunaweza fanya nini ukiwa hapa?
Sikupatii simu yangu.
Ama unifungulie tu kwa message tuangalie na
Si
Ati
wewe.
tunaangalia tu ukiwa hapa.
message.
Tuangalie.
Message zangu uangalie.
Sitaingia kwa personal conversation yako, ni kuangalia.
Sikupatii.
Hata utasearch tu watoto. Utype watoto uone kama tutaona kitu.
Sifungui simu.
Tupe. Just give it to me.
Sikupatii simu yangu.
Tupe.
Simu yangu sipeani. Na nimesema mara ngapi sikupi simu yangu.
Na uko sure uko clean sisi?
Na kwa nini unaogopa? Na si ulikuwa umekubali, ni nini tena umekataa?
Si ati naogopa. Si ati naogopa.
Si ulikuwa umetuambia simu yako iko clean?
Siko clean kwani
Ukaniambia nikitaka utanipea, mbona umebadilika?
sikupatii. Sikupi. Simu ni yangu na sikupi.
Kwa nini umebadilika?
Si nimesema sikupatii simu. Unashinda ukiniambia nini imebadilika? Sikupatii simu.
Wewe leta.
Sikupatii simu.
Ah, leta.
Hebu achana na simu yangu.
Ni nini unaweka huku?
Ah, mbona unaficha hadi simu? Mbona anaficha simu?
Kwa nini una
Peana simu. Mwambie simu.
Acha kuniuma se.
Unauma mwingine kwa nini? Peana simu.
Imagine ananiuma. Leta.
Peana simu.
Leta. Imagine ananiuma Christine.
Peana simu. Huyu ni shetani huyu. Hebu peana simu. Uma mwingine. Wewe unajua wewe ni shetani.
Leta hiyo simu.
Leta simu.
Leta.
Leta.
Leta. Leta.
Achilia simu.
Leta hiyo simu. Leta.
Utaleta hiyo simu ama utaleta?
Leta. Leta.
Usilete simu.
Mnyonge Christine.
Atatoa hiyo simu. Ataileta.
Leta.
Cha kuumana unaumana kama wacha leta simu.
Wacha kuumana.
Leta simu.
Umechukua?
Niko nayo. Hiyo shiki tena. Hiyo shiki tena.
Simpe. Nayo. Leta. Na amekimbia. Sasa tutatoa wapi password?
Ameenda.
Lakini haina shida. Guys, tuko na simu yake. Ameniuma.
Imagine shetani ya mtu ameuma Mama Joina. Amemtoa damu, imagine. Shetani yeye.
Unaona jino venye imeingia hapa. Na niko na mikasa siku hizi, sijapona shingo, nimetoka kunyongwa na ule mama.
Huyu ni mama shetani. Haki amekuuma.
Hebu nimalizie hiyo video mama. Tuende Anthony.
Twende tukatafute.
Twende.